Halo, habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Leo tena ni siku nyingine tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu kubeti. Aye bwana, kama wewe ni mgeni ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel hii, basi ni kuomba subscribe, like, comment na kushare ili kila video inayoelezea masuala haya basi wewe uwe wa kwanza pia kupata chochote kitu kupitia video hizi. Leo nimekuja na kanuni moja ambayo itaendelea kukuongezea ubunifu zaidi katika masuala yako ya kubeti ili uandae mikeka yako iliyo salama kabisa, kama jinsi unavyoona hapo kwenye screen hapo. Hii ni game ilicheza alfajiri ya leo. Hii ni game ilicheza alfajiri ya leo. Game hii bwana imetoa magoli matatu. Kwa hiyo hapa nakuelekeza jinsi ya kupata magoli matatu both team to score. Kanuni hii itakupa 2.5 and both team to score. Kwa hiyo utabaki unachagua wewe. Kuna mtu mmoja alinitumia comment akanambia kwamba ile kanuni ambayo tulitoa kipindi cha nyuma kidogo, ile kanuni inafanya vizuri sana kwenye over, ila kwenye both team to score ilikuwa inazingua, ila kwenye over ilikuwa inafanya vizuri zaidi, na imempelekea kutengeneza mikeka yake mingi ambayo ilimletea mafanikio mbalimbali. Kwa hiyo option hii ambayo nakuletea leo pia ni option mbili, over na both team to score. Kwa hiyo utachagua wewe mwenyewe kubeti wapi. Bwana, kanuni yenyewe hii hapa, twende pamoja. Kanuni ni hii hapo. Hakikisha game ya away au home, yaani sasa hii ina maana kwamba ina cross home na ina cross away, lakini tuelezee kwa mfumo ambao nimechora hapo. Hakikisha game iliyoko away iwe ina odds kuanzia 6 mwisho, yani isifike 7. Alafu kwenye draw kuwe kuna 4 na isifike 5. Alafu yule ambao tunamtazamia kuwa mshindi awe ana odds kuanzia 1.40 mpaka 1.50 mwisho. Game hii ukiikuta iko home au iko away kwa mfumo huu, moja kwa moja game hii inakupa magoli matatu yenye kufungana. Tumefanya uchunguzi kwa muda mrefu na nimeona inatoa kabisa hii game kwa mfumo huu, zinatoka kabisa, yani bila shaka. Chukua game zako tatu. Kama utacheza magoli matatu, chukua game zako tatu. Kama utacheza both team to score, unaweza ukachukua game zako mbili au tatu. Usichukue game nyingi, yani mwisho wa game zako ziwe tatu. Nikuhakikishie kabisa kwamba game hii, mfumo huu unatoa, na game leo zipo nyingi, na mfumo huu unatoa kwenye market yoyote tu, kama unatumia BetPawa, kama unatumia sijui wapi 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 wapi, wewe fuata tu mfumo huu unatoka tu, wala haina haja ya kuhangaika. Hakikisha away awe ana odds kuanzia 6 asifikishe 7. Hakikisha draw kuwe kuna odds 4 zisifike 5. Hakikisha aliyetarajiwa kushinda, yaani kama hivyo away au home, awe ana odds kuanzia 1.40 mpaka 1.50 mwisho. Ukikutana na game kama hiyo, cheza magoli matatu au both team to score jinsi utakavyoona. Kwa mfano tuiangalie hii game, Tuone ina odds ngapi kwenye magoli matatu na ina odds ngapi kwenye both team to score. Ngoja tuiangalie. Ya, ukiangalia both team to score, ukiangalia both team to score unaona odds ni hizi hapo. Ukiangalia kwenye magoli matatu tunaona odds hizi hapo. Kwa hiyo unaweza ukachagua wewe wapi unataka kufanya kazi. Game zipo nyingi leo. Wewe ambaye ni mwanafamilia wa Mr. Over, itumie kanuni hii leo, alafu ulete comment. Comment ni ya msingi sana. Comment inaleta maendeleo, comment inaleta nguvu, comment inaleta uwezo wa kuendelea na vipindi vingine. Kwa wale ambao wapo katika lile swala zima la mikeka yetu, mikeka yetu itaanza ligi itakapoanza. Ligi inaanza muda sio mrefu, tumebakiza kama wiki mbili tatu. Kuna baadhi ya ligi zitakuwa zimeshaanza kuwa hewani. Kwa hiyo ligi zitakapoanza tu tutaanza upya kupokea mikeka yetu. Kwa hiyo kama na wewe unahitaji kuwa miongoni mwa wale watu ambao wanasubiri mikeka, unaweza ukajiunga faster ili tuendelee.
Safi safi.
Okay, tuangalie game zipo nyingi, tuangalie. Ya game zipo nyingi, unaweza ukazitafuta ukazitafuta ukazitafuta. Game zipo nyingi, unaweza ukazitafuta kabisa na mambo yakawa poa.